Yes, bwana, tuko naye Teacher GB 64 kupiga yale ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kutoka upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao mara baada ya kimya kirefu sasa ni kama Simba hivi ameamka. Yule Simba mwenda pole ni kama sasa ameanza kutoa makucha yake. Tetesi za wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu zimekuwa chini sana, imekuwa ngumu kuzipata, lakini sasa hivi inatajwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wameshamalizana naye Jonathan Sowah kutoka pale Singida Black Stars. Ni mshambuliaji wa aina gani anakwenda kuwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba endapo tetesi hizi zitathibitishwa kwamba Jonathan Sowah ni mnyama ama mwekundu na mweupe msimu wa 25-26?
Yaani hapa ndo unapata uhalisia wa usajili wa Simba. Kwanza ukimwangalia Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye ana experience kubwa katika mashindano ya kimataifa. Alafu umri wake vile vile bado ni mdogo, ni miaka 25, 26 hapo mpaka 24 ndo umri wake. Alafu amekuja nusu msimu ndani ya ligi ya nini ya Tanzania. Kwanza ligi ya Ghana, sawa? Ameondoka kule akiwa na goli 14. Si umeelewa? Anakuja hapa Tanzania nusu msimu ndani ya kikosi cha Singida Black Star, amefunga, amecheza mechi 13, amefunga goli 13. Ina maana ana wastani wa kila mechi moja anafunga goli moja. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye aina yake ana uwezo wa kukaba, sawa, wakati timu inashambuliwa ana uwezo wa kuisaidia timu, ana uwezo wa kushambulia vizuri, ana uwezo vile vile wa kuchezea nini? Kuchezea mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana umbile kubwa, anafunga magoli ya vichwa, anafunga magoli ya nini? Kwa kutumia miguu, ana uwezo wa kupiga mbali. Kwa hiyo ni mchezaji wa aina yake, ndio maana nikakwambia usajili wa Simba unaendeshwa na mwalimu Fadlu Davids kutokana na matakwa yake. Kwa amemuona mchezaji na amemuhitaji. Kwa hiyo anaenda kumtoa Ateba ambaye sasa hivi ana ofa mbili mezani. Kwa hiyo biashara itafanyika, Ateba ataondoka kwa sababu Ateba yeye goli alizomaliza nao Jonathan Sowah nusu msimu ni sawasawa na goli ambazo alizomaliza nazo Ateba katika mechi zote 30 alizocheza ndani ya nini, ndani ya Simba. Kwa hiyo ina maana Simba wanafanya maboresho mazuri ndani ya kikosi chetu.
Lakini kundi kubwa la mashabiki walikuwa wanatamani wekundu wa Msimbazi Simba wakileta mshambuliaji ambaye mwenye kariba kama ya Mabululu hivi ama Fiston Kalala Mayele, kulingana na ukubwa wa Simba Sports Club. Labda huoni kwamba michuano ambayo Simba wanakwenda kushiriki ikawa mikubwa zaidi kwake Jonathan Sowah?
Unajua unapotaka kushindana na hivi vilabu, yani hivi vilabu vitano bora barani Afrika, huwezi ukishindana navyo kwa kutumia sajili zilizokuwa kubwa, yani upapatuane nao katika kugombania wachezaji, si umeelewa? Au kuleta wachezaji wakubwa. Hawa utashindana nao ukileta sababu wana big muscles sa masuala financial, hawa wako vizuri sana. Kwa hiyo huwezi kushindana nao. Kwa hiyo wachezaji wakubwa wao wana wachezaji wakubwa. Sisi tunachokifanya tunatakiwa tutafute wachezaji ambao wenye miaka kuanzia 24, 25 kuja wapi? Kuja chini. Hawa wachezaji bado wana demand, wana great demand ya kutaka kusogea nini? Kusogea mbele. Kwa hiyo morali yao inakuwa ya hali ya juu katika kuipambania nini? Kuipambania timu. Kwa hiyo unapomchukua mtu kama Mabululu, Mabululu umri wake ushaenda, ni miaka 32 sasa hivi. Si umeelewa eh? Si umeelewa eh?
Babu huyo
Babu ameshachoka. Sawa, kwa hiyo morali yake iko chini kwa sababu hana pa kwenda tena. Nowhere to run. Lakini unapomchukua mchezaji kama Jonathan Sowah, unapotumia wachezaji kama kina wachezaji wadogo wadogo kina Joshua Mutale, umeelewa bwana kina Jean Charles Ahoua, wachezaji wenye umri mdogo. Hawa tayari wana great demand ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanahitaji kwenda mbele. Kwa hiyo morali yao inakuwa iko juu. Na mpira wa sasa hivi unachezwa na vitu vitatu: commitment, space na nini? Na time. Kwa hiyo commitment inapokuwa juu ndio unaweza ukashindana na National Al Ahly, unaweza ukashindana na Mamelodi, unaweza ukashindana na timu yoyote kubwa. Lakini kwa sababu gani? Utacheza kwa kujituma. Ndio mpira wa sasa hivi unavyotaka. Yaani uwe na mchezaji ambaye akili yake inafanya kazi, ajue at what time anaenda ku defense, at what time ana hold, at what time anafanya nini? Ana attack. Kwa hiyo ndio wachezaji ambao wanahitajika katika vilabu vyetu hivi vidogo vidogo ambao financial muscles yetu iko nini? Iko chini. Uwezo ukashindana na nini? Na vile vilabu vikubwa. Na ndio maana nowadays huwezi kumuona Yanga anaifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5 katika renki ya CAF. Kwa sababu gani? Aina ya wachezaji waliokuwa nao umri wao ni mkubwa, umepitiliza. Si umeelewa? Alafu bado hawaja create ile standard, sawa, ya kufanya nini? Ya kucheza na hivyo vilabu. Lakini Simba hata umchukue mchezaji umtoe Geita, bado akija huko ataonekana ni mkubwa. Si umeelewa bwana? Anaweza akaitumikia Simba kwa sababu tayari anavaa lile jola nini? Jola Simba. Mimi nakupa mfano. Wewe unashangaa Jonathan Sowah anatolewa Singida Black Star. Kibu Dennis kwani ametokea wapi?
Mbeya City.
Sikatokea Mbeya City. Lakini ukimgusa Kibu Dennis sasa hivi CV yake ana robo finali za klabu bingwa mbili, Ana robo fainali ya shirikisho moja, ana fainali ya kombe la shirikisho.
Alassane Maodo Kante kutokea pale nchini Tunisia, Club Bizertin, anatajwa kutoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ticha, kwanza uliposikia usajili wake mara baada ya kumkosa Balla Kante ambaye pia mlitajwa kwamba mlikwenda pale pale Tunisia kumtafuta, kwanza furaha yako ipoje kuona Simba sasa amerudi kuwa mnyama yule ambaye tumezoea kumsikia?
Kwanza Bala Musa Conte sio kama tumemkosa, ila watani walijichanganya. Yaani baada ya Kante wao wakajua ni Conte. Si umeelewa eh?
Acha bwana,
Sisi tunaenda na statistics za mchezaji. Hauwezi, Simba ni timu namba 5 barani Afrika kwa ubora.
kwa ubora
Huwezi ukasajili mchezaji ambaye kacheza mechi 55 misimu mitatu, hana goli, hana assist. Hamna namba 6 hivyo duniani. Si umeelewa? Pamoja namba 6 kazi yake ni kufanya nini? Ni kukaba. Lakini je, hata huo ukabaji, ina maana hata kwenye kona unashindwa kukosa hata rebounds. Tumemwona Tadeo Lwanga alikuwa namba 6. Hakuwafunga Yanga Kigoma. Tadeo Lwanga hakuwafunga Jwaneng Galaxy Eswatini. Sasa wewe unasemaje eti namba 6 kazi yake kukaba tu? Hajui kufunga. Koro Kante afungi.
kwa jina lake sasa wewe.
Steven Gerrard afungi. Michael Essien afungi. Namba 6 wanafunga mipira ya rebounds ile na urudi wanafunga kwenye vichwa, kwenye kona wanafunga. Umeelewa bwana eh? Wanafunga. Tuna Musa Kamara kamaliza na goli 4 mashindano ya shirikisho na amewazibu mpaka Simba. Si umeelewa eh? Namba 6 Berkane. Si umeelewa?
Mamadou huyo, Mamadou Kama.
Kagoma ametoa assist na SS Faction wakati huo Musa Conte yuko nani? Ndani ya uwanja. Isipokuwa hapa tu kuna kichaka walijiwekea, sasa tumekifyeka. Sisi mchezaji tuliokuwa tunamtaka alokuwa anatakiwa na Fadlu Davids ni Kante, sio Conte. Si umeelewa? Si umeelewa? Kwanza hakuna jina, hakuna mchezaji mwenye jina la Kante. Umeelewa? Yaani neno Kante hapo asiwe mchezaji bora au kisiwe kitu bora. Angalia Koro Kante. Si umeelewa? Kwa hiyo mchezaji akimaliziwa na Kante tu basi huyo mchezaji muogope. Alafu neno Kante manake ni kitu bora. Si umeelewa? Yaani li neno limetoholewa kutoka katika maneno ya nini? Maneno ya Kilatini kule. Neno Kante ni kitu ambacho kilichofanya nini, kilichokuwa bora. Si umeelewa? Neno Conte ni kitu ambacho chenye udhaifu.
Ticha, hizi umezitolea wapi kwanza? Lugha za wapi hizi ticha?
Nakwambia wewe nenda kamuulize mtu yoyote anayetoka Afrika Magharibi, kamuulize tofauti ya Kante na Conte. Kante ni kitu chenye uhai, Conte ni kitu chenye udhaifu. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba wamechukua kitu chenye uhai, Yanga wamechukua kitu chenye udhaifu. Kwa hiyo sisi mchezaji tulikuwa tunamtaka alotakiwa na Fadlu Davids kwa matakwa yake ni kiungo bora, tena ni attacking midfield na ana uwezo wa kucheza kama defensive midfield. Anaitwa Kante, anatoka klabu Byzantine na amemaliza msimu huu kwenye ligi amemaliza na goli 4, amemaliza na assist 9. Sasa wewe unaniambia namba 6 aje mtu wa upinzani wa upande wa pili huyu Conte aniambie statistics zake. Lakini statistics zake msimu wa kwanza 22-23 amecheza mechi 15, no goal no assist. Si umeelewa? Msimu wa pili 23-24 amecheza mechi 18, no goal no assist. Msimu wa tatu ambao ndio huu tuliokuwa nao kwenye kombe la shirikisho, kwenye ligi yao amecheza mechi 22. Si umeelewa? No goal no assist. Ukijumlisha mechi zote we going to get how much? 55 mechi without a assist, without what, without a goal. Sasa huu ni namba 6 wa aina gani? Kwa hiyo wakome, yani wasitulinganishe kabisa Kante na Conte. Nimeshawaambia Kante ni kitu chenye uhai, Conte ni kitu ambacho chenye udhaifu.
Ticha, labda si hali ya hewa ya ubaridi ambayo iko hapa ndio inakufanya kwamba uone kwamba Kante ni kitu bora ama Conte ni kitu dhaifu, maana kuna upepo fulani hivi unapita hapa.
Kaka, mimi kuna vitu navifuatilia, si umeelewa? Kuna vitu navifuatilia. Sawa, kwa mfano kama jezi yetu ya Diadora. Watu wengi hawajui neno maana Diadora. Neno Diadora limetokana na maneno mawili makuu mawili, maneno ya Kiitaliano, kwa sababu makao makuu ya Diadora ni Italy. Neno dia maana yake ni kitu. Dola nadhani kila mtu anaifahamu. Hadi kila mtu anaifahamu. Sawa? Dola maana yake ni kitu chenye thamani kuu. Kwa hiyo unapozungumzia dia dola maana yake ni kitu chenye thamani kuu. Ndio maana neno dia dola.
Sasa wewe nani? Mwananga anaweza kukwambia hivi vitu na unaweza ukavaa jezi ya Diadora. Jeruti analeta mambo msimu huu. Kwa hiyo sisi, yani msimu huu kila kitu chetu ni bora. Kwa hiyo lazima hata sajili ziwe bora. Mchezaji anayekuja Simba lazima awe bora kwa sababu anakuja kuvaa jezi bora inayotengenezwa na Jayrutty chini ya kampuni ya nini? Chini ya kampuni ya Diadora. Si umeelewa? Alafu timu yetu ni namba 5. Timu namba 5 lazima usajili wetu uendane na hadhi ya timu yetu. Sio unasajili tu kijingajinga, hapana. Simba tushatoka huko. Na ndio maana usajili wetu kimya, unaenda professionalism sasa hivi inatumika. Kwa mara ya kwanza Simba, wewe ulishawahi kusikia Simba wanasajili mchezaji kwa kutumia matakwa ya mwalimu? Yaani mwalimu ndo anakabidhiwa majukumu, bwana sajili. Si umeelewa eh? Alafu unasema bosi ana hela. Bosi ana hela. Wewe unaweza ukamkabidhi mbwa nyama akuchemshie au paka akuchemshie nyama. Maana yake ukimkabidhi una nyama nyingi. Sijui umeelewa? Ndio maana unamkabidhi, na maana atakula we yule paka au mbwa. Zitakazobaki atakuchemshia. Ndio Mo alichokifanya. Hela ya usajili ipo. Ndio maana kakabidhiwa mwalimu, nenda katafuta wachezaji. Ukitaka mchezaji wa bilioni, ukitaka mchezaji wa bilioni 2, is up to you. But what we need, tunahitaji kukulaumu wewe timu itakapofanya nini? Itakapopotea. Sasa leo unarudi unasema eti Fadlu Davids anamhitaji kiungo mkabaji. Eti kiungo mkabaji huyu anaitwa nani? Musa Bala Conte. Sifa zake eti ndio timu inayoongoza kwa kufungwa magoli mengi katika mashindano ya shirikisho na klabu bingwa. Yaani mashindano ya Afrika msimu huu, timu inayoongoza kwa kufungwa magoli mengi ni klabu
Satisfaction.
Exfraction ya nini? Ya Tunisia. Ndio timu inayoongoza. Sasa wewe unasema huyu ni mkabaji haruhusiwi kufunga. Kama ni mkabaji amekaba nini sasa kama ndio timu ambayo inaongoza kwa kufungwa magoli mengi? Kwenye ligi yao ndio timu inayoshika nafasi ya pili kwa kufungwa magoli mengi. Hapo unaniambia eti Fadlu Davids na profesa wake eti anakuja amuhitaji nini? Amuhitaji Musa Barakonte. Si umeelewa?
Pata vizuri.
Kwa hiyo usajili wetu umefanywa kutokana na mahitaji ya mwalimu. Sawa eh? Kuna vyuma vingi nadhani utaviuliza tu. Maana nyinyi waandishi wa habari mnapenda sana kodi.
Bana, sisi tunapenda kodi, lakini mimi nataka kufahamu kodi hii. Ticha, mara nyingi umekuwa ukizungumza masala ya Simba, lakini leo umetuleta hapa Kariakoo. Kuna madini mapya yoyote mengine tofauti na haya?
Mimi hapa huwa mara nyingi kuna wadau wangu. Sawa, kuna wadau wangu, kuna wana Simba wenzangu, wanachama wenzangu wa Simba, lakini wana biashara. So unajua Simba, wanachama wa Simba au mashabiki wa Simba ni watu ambao wanaojua kujishughulisha. Sawa, wanajishughulisha. Kwa hiyo hapa nimekuja kwa rafiki yangu, sawa, Bwana Juma. Sawa, nimekuja kwa Bwana Juma na nimekuja kwa Bwana nani? Marandu. Lakini wote hao wana maduka nini ya tairi. Ndio maana duka la jumla linaitwa Juma Tire Center. Si umeelewa eh? Duka lake linaitwa Juma Tire Center. Ukitaka kumpata kwenye Instagram yake ndio hiyo hiyo. Yaani ukiingia tu ukiandika Juma Tire Center basi utampata. Subira, ukitaka namba ya WhatsApp ni 0786 76 70 61. Hii ndio namba yake ya WhatsApp. Au nyingine 0744 60 mwisho unamalizia na 5555. Unaona namba za watu wa Simba za mabosi.
Tano zinakuwa ngapi umewachanganya?
5 ziko 4. 5 ziko 4 hapo. Umeelewa eh? Kwa hiyo Juma Tire Center hiyo ndio Instagram yake. Na Marandu naye Marandu Tire Center hivyo hivyo. Ukiingia na watu wa Simba, yani vitu vyao kama vinafanana. Wote wanamiliki maduka ya matairi hao. Sasa wewe unasemaje GB ana njaa eti GB chawa? Mimi sina shida mimi. Yaani ninapoijenga Simba ndio mafanikio yangu yanakuwa sahihi zaidi kuliko na Simba inanijenga.
Simba nayo inakujenga.
Kwa hiyo Marandu naye ukiingia kwenye Instagram yake utampata kwa Marandu Tire Center, hiyo ndio Instagram yake. Namba yake ya WhatsApp ukitaka kucontact naye na kumpata 0767 79 25 47. Nairudia 0767 79 25 47. Hii ndio namba ya Marandu Tire Center. Na ndio maana nimekuja hapa katika kuja kuwasapoti. Sawa, hawa ni wadau wenzangu, ni wanachama wenzangu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo usisahau na wewe na vile vile shabiki wa GB 64, shabiki wa Simba. Sasa hivi watu tunaenda kifamilia zaidi. Sawa, njoo uwaungishe. Sawa, unahitaji tairi au umetumwa tairi na mtu au una rafiki yako anahitaji matairi aina yoyote. Sawa, au betri ya aina yoyote. Iwe betri ya magari makubwa au betri ya magari madogo, basi utazipata kupitia Juma Tire Center hapa kwenye duka lake na Marandu Tire Center. Hawa wote wanapatikana hapa katika mtaa wa nini? Wa Tandamti na Livingstone, ndio maduka yao yalipo. Kwa hiyo hawa ni wadau wangu, hawa ni marafiki zangu, hawa ni wanachama wenzangu, ni wapenzi wa Simba Sports Club. Popote Simba ilipo hawa utawakuta.
Bana, Juma Tire Center na Marandu Tire Center, hawa ni wana Simba. Labda unatoa wasi kiasi gani kwamba Kupatikana kwa Alassane Maodo Kante ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, pengo la Fabrice Luamba Ngoma na Augustine Okejepha ambaye hakupata nafasi linakwenda kuzibwa kisawasawa kuelekea msimu ujao wa kimashindano klabu bingwa barani Afrika na ligi kuu NBC.
Unajua Simba wanachokifanya, Simba hatujabomoa kikosi. Simba tunafanya maboresho. Yaani ni sawasawa na nyumba umeijenga, imeweka kanyufa kidogo, unaenda kufanya nini? Unaenda kuziba ufa. Ndio tulichokifanya Simba. Kwa sababu ukija katika kikosi cha wachezaji 11, sawa? Katika wachezaji 11, Simba ametoa wachezaji wawili tu. Katika kikosi cha first 11 ya Simba ametoka wachezaji wawili tu. Ametoka Fabrice Luamba Ngoma, ametoka na Mohamed Hussein, Captain Shabalala. Si umeelewa? Kwa hiyo pale nafasi zake huku anakuja nini? Diao, Katim Diao, alafu juu kule anakuja nani? Anakuja Kante. Si umeelewa? Biashara imefanya nini? Imekwisha. Wachezaji wengine wanaokuja wanaanzia sabu katika kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya nini? Kwenda kutengeneza kikosi ambacho kitafanya nini? Kitakuja kutengeneza kikosi kipana cha Simba Sports Club kutokana na aina mashindano tunafanya nini? Tunayokwenda kukabiliana nayo. Fadlu Davids ni mwalimu ambaye ameingia Tanzania, wachambuzi wote walikuwa wanambeza, wanasema kwamba ni mwalimu ambaye hajawahi kuwa coach, head coach. Lakini sasa hivi ukimgusa Fadlu Davids CV yake unaibeba.
Waarabu wanapigana vikumbo.
Umeelewa? Mpaka Gamondi ameshindwa CV ya Fadlu Davids, na walisema Fadlu Davids atakuwa ni mwalimu wa kwanza kuondoka kabla Christmas. Matokeo yake ameondoka Gamondi, amekuja tena Bwana Saidi naye ameondoka, lakini Fadlu Davids amebaki na mpaka ameenda nini? Amepeleka Simba finali. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inakuza CV za nini? CV za mashabiki, CV za wanachama, CV za viongozi, CV za wachezaji, CV za walimu, yani CV mpaka za waandishi wa habari mnakuwa kwa sababu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kikubwa kama hapa sasa hivi unavyoniona mimi GB 64. Sawa, sasa hivi nimekuwa mtu maarufu lakini kupitia nini? Kupitia Simba Sports Club. Sawa, ndio maana niko hapa, niko kwa wanangu, niko kwa Bwana Juma Tire Center. Sawa, namba yake kama nilivyoitaja ya WhatsApp 0786767061. Sawa, na Marandu Tire Center vile vile namba yake ya WhatsApp 0767792549. Instagram zao kama zilivyo, Marandu Tire Center ndio Instagram yake na Juma Tire Center ndio Instagram yake. Lakini Simba msimu huu unawatoa wasiwasi maswaiba zangu Juma na Marandu kwamba Simba msimu huu tuna baya ubaya ubwela part 2, yani ubaya ubwela season 2 msimu ndo unafanya kazi. Mchezaji ambao wao walitarajia tangu anatolewa Ghana anakuja Black Star, pale kilikuwa ni kituo amemuhifadhi ili waje wamtumie dirisha kubwa. Tushamchukua, tushampola. Wao si wanaongopea, wao wanaongopea Kante, wanasema Conte, wanadai tulimtaka.
Hapa hapa kwanza, mmewezaje kumchukua mchezaji ambaye wakati anatua alisema kwamba rais wa upande wa pili ama yule ambaye mwenye mabavu ndani ya watani zenu alisema kwamba huyu ni kama baba yangu, yani ni malaika kwake. Mmewezaje kumchukua kutoka upande huo mkamleta Msimbazi?
Penye uzia penyeza nini? Penye uzia penyeza nini?
Sio Mswahili teacher.
Penye uzia penyeza rupia. Si umeelewa? Na maneno yao ndo anawaponza wa kusema eti bosi wetu hajatoa hela za usajili, bosi wetu baili. Sasa bosi amewaonyesha huyo huyo mchezaji ambaye nyinyi mliokuwa mmemtarajia. Mimi ndo ninakuja na mbeba huyo huyo. Nyinyi mnasingizia kwamba wachezaji wenu mmewasajili kwamba wametakiwa na Simba, alafu mmetupola. Sasa sisi tumeenda kuwapola kweli. Tuliwapola Fabrice Ngoma, kwani ndo wa kwanza huyu? Si unakumbuka Fabrice Ngoma tuliwapola airport. Na huyu Jonathan Sowah ameenda kupolwa kwenye kituo cha nini? Cha kulelea wachezaji wa Yanga. Si umeelewa eh? Ameenda kupolwa kwenye kituo cha kuchezea wachezaji wa nini? Wa Yanga ambacho ni Singida. Kwa sababu Singida ni kituo cha kulelea wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo tumeenda kumpola kwenye kituo chao cha kulelea wachezaji wao. Si umeelewa eh?
Swala la nidhamu limekuwa likizungumzwa sana kwake, kwamba ni mchezaji ambaye nidhamu yake si nzuri sana. Hili labda haliwapi wasiwasi kuona kwamba anaweza kavurugika, kama ambavyo tunavyofahamu mara nyingi historia ya wachezaji wa Ghana kidogo kwenye swala la nidhamu wamekuwa ni mtihani kidogo.
Kupewa red card sio kwamba eti mchezaji hana nidhamu. Sawa, mpira ni mchezo ambao mchezaji akishavuja jasho huwa mara nyingi, sawa eh? Nidhamu yake inakuwa inapotea, sio yule tu. Na kukumbusha Zinedine Zidane, unakumbuka? Zizou alipewa kadi Ufaransa na Italy, unakumbuka? Alimpiga Materazzi kichwa cha kifua. Sasa Zidane si mchezaji bora yule?
Lakini wanasema kwamba ana matukio ya kujirudia rudia.
Sio shida. Umeelewa eh? Anakuja kwenye timu ambayo ina maprofesa. Anakuja kwa profesa, benchi la ufundi ambayo ina maprofesa watupu.
Watadili naye psychology, kwani swala la nidhamu si psychological treatment tu. Akishakuwa treated anakuja kwenye timu bora, ataambiwa bwana, hii timu sasa hivi uliokuja hapa ni timu namba 5 barani Afrika. Sawa eh? Kwa hiyo tulia, atacheza mpira. Kaja katulia. Katika timu ambazo zilizomaliza mkataba na Bernard Morrison ni Simba peke yake. Yanga hawajawahi kumaliza mkataba na Bernard Morrison. Lakini amekuja Simba mpaka amemaliza mkataba, mwisho tukampa go ahead. Sina mchezaji hivi Jonathan Sowah na Bernard Morrison nani mkorofi?
Super Ben.
Lakini Bernard Morrison alifika Simba pale akatulia na akaisaidia Simba vizuri tu. Kwa hiyo sisi tunajua jinsi gani ya kuishi na wachezaji wa design hili. Kuna Balotelli. Wote wachezaji hawana nidhamu. Lakini wakifika wakikutana na walimu wazuri wenye good psychological treatment, sawa, they going to treat him, atatulia. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kuhusu hilo. Hii ni sawa sawa na nini? Na sizitaki mbichi hizi, wamemkosa. Wewe walikuwa wajui kama ana nidhamu. Kwani ule red card kaanza kupewa hapa Tanzania? Mechi Yanga na nani na Medeama salipo red card pale. Kwa nini wakamtoa kule afu wakaja kumvundika, wakaja kumhifadhi pale Singida? Pesa. Mwigulu Nchemba alikuwa anahitaji pesa yake aliyomnunulia yule mchezaji. Pesa hakuna. Nilishawaambia wana Simba, tulieni, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Mtazikuta chini. Hawa lengo letu sisi huyu Conte tulikuwa tunataka watu watie chaka. Hela zao za usajili zote ziishie kwa mchezaji huyu. Huko mbele wanakuelekea hawa hela hawana. Wametoa bilioni 1 si point ngapi wanavodai wenyewe kwa Conte. Hela ya matofali imeisha. Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa hela ya Sowah. Sasa Mwigulu anataka yake, wakajua Mwigulu atamleta Sowah kama vile alivyomleta Faisali, kama vile alivyomleta Duke Abuya, kama vile alivyomleta Azizi Andambwile. Sawa, Israeli Mwenda sasa hivi anataka hela. Na ukitaka kujua hawa hela hawana. Israeli Mwenda nao wameshindwa kumsajili. Karudi kule kule. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mpira umebadilika sasa, watu washajua faida ya mpira. Yale mambo ya kizamani zamani yale kupeana peana wachezaji sasa hivi hayapo. Mwigulu sasa hivi anafanya biashara na Singida yake. Na inawezekana sasa hivi Mwigulu pale percent yake ikawa ndogo katika kuimiliki nini? Kuimiliki timu. Kuna watu sasa hivi pale ndo wanamiliki timu, wanaleta wachezaji. Kwa hiyo mtu kamleta mchezaji kwa milioni 500 600. Mtu anataka 800 afanye biashara. Wewe unaanza unataka kwa mkopo. Yaani wewe umpeleke kwa mkopo so. Yaani sio kwanza ule ni udhalili. Mchezaji mkubwa kama yani kile kile alichokifanya kwa Fabrice Ngoma na kwa nani kwa nani kwa Kagoma. Yaani Kagoma eti umchukue kwa milioni 30. Na wakati milioni 30 Kagoma ni mechi. Yaani kitu alichokifanya Simba na SS Faction Kagoma na kutoa assist ilikuwa ina thamani ya milioni 30 za usajili wa nini wa Yanga. Kaja Simba kachukua milioni 300. Umeelewa? Kwa hiyo matokeo yake sasa na huyu na Sanso walitaka kufanya hivyo, walijua yani swaiba wangu Mr. Mwigulu atafanya vile vile bwana, kama alivyomleta Faisali, alivyomleta Duke Abuya, alivyomleta Israeli Mwenda. Sasa hivi watu wanahitaji pesa. Wachezaji wanatumia pesa kubwa, wanatumia gharama kubwa. Huwezi kujua yule Jonathan Sowah mpaka hapa alipo, inawezekana akashatumia hata milioni 900 800 nusu msimu. Alafu leo unamtaka eti upewe kwa mkopo. Kwa hiyo mkopo hamna. Sasa wewe unataka kwa mkopo, alafu bosi kaingia. Mimi nilishawaambia Simba inamilikiwa na bosi namba 1, tajiri namba 1 East Africa. Kwa hiyo sio timu ya kuchezea chezea. Si umeelewa eh? Kwa hiyo kitu kama hicho, Simba wametia mawe, tumemchukua Jonathan Sowah.
Yes, bwana, Waswahili wanasema kwamba kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Tunaondokaje teacher?
Mimi kama kawaida nawahimiza tu wana Simba, sawa, tusamini kwanza vilivyokuwa vya kwetu. Sawa, ukimwona mwana Simba mwenzio amefungua biashara, ana bidhaa yake anaiuza, basi unatakiwa ukafanya nini? Ukajumuike naye na ukamuungisha. Na ndio maana mimi niko hapa leo, sawa, kwa Marandu Tire Center na Juma Tire Center. Hawa wanapatikana mtaa Pemba Tandamti. Najua watu wa Simba ni watu wa hela, watu wana magari, wana nini. Basi jaribu kuwaungisha wana Simba wenzio. Tusamini vitu vya kwetu, tuwasamini mabosi wetu, tuwasamini wadhamini wetu. Tunywe vinywaji vya Mo Dewji kwa sababu ndio mdhamini wetu na ndio anaoelea Simba. Leo amekuletea Jonathan Sowah. Umeelewa eh? Tuvae jezi za Jayrutty. Jezi zikitoka tu tusigombanie, tuachane na wajinga wajinga wanaopiga piga kelele eti tuisuse Simba Day, sijui tususe kununua merchandise za timu, yani tumsuse Jayrutty mtu alotuletea Diadora. Yani kwa mara ya kwanza Simba tunavaa jezi zinazotengenezwa na kampuni kubwa duniani. Maana kampuni kubwa ziko tano tu. Kuna Umbro, kuna Nike, kuna Adidas, kuna Puma, alafu kuna Diadora. Hizi ndo kampuni kubwa. Si umeelewa? Sasa leo Simba inavaa jezi ya Diadora, hapo mwana Simba tusivae. Utaikosa hiyo historia. Alafu tusiipe timu yetu matatizo. Tumsamini Jayrutty, kitu alichotuletea ni kikubwa na ametuahidi vitu vingi. Kuna basi tayari lishaingia, basi la bilioni 3.7. Vile vile kuna uwanja mwezi wa pili unaanza kujengwa.
Yaani mwezi wa pili ukiona uwanja hujajengwa anza kumuuliza GB 64. Yaani I'm sure Jayrutty mbambamba yule ni mwaya. Na hakuna mwaya mjinga wala mwaya fala. Waya wote wajanja, waya wanapenda sifa. Yaani yule atakavyoifanya Simba watu wote watu waamini. Kwa hiyo tusamini vya kwetu, tusamini watu wetu, sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuanze kusaminiana sisi wenyewe huku wenyewe kwa wenyewe. Ukimwona mwanachama mwenzio ana biashara nenda kamuungishe. Sio unaenda unaungishana vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo Simba ndo natakiwa iwe hivyo. Tusamini vya kwetu.
Mimi nikushukuru sana teacher.
Asante sana.